Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، والذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلاة وسلاما متلازمين إلى قيام الساعة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu wana darasa, katika darasa letu katika msikiti wa Mwenye Mkuu, darasa la tafsiri ya Quran, tulipoianza Suratul Mujadala au Mujadila, sura hii tukasema imeteremkia Madina kama alivyoeleza Imam Qurtubi rahimahullah na wanachuoni wenzake. Ibn Abbas vile vile radhiyallahu anhuma akasema nazalat Suratul Mujadala bil Madina. Pia na wanachuoni wengine vile vile wakaeleza hivyo, na tukaeleza sura hii ina aya 22. Kuna aya ya 40 au aya ya 7, hii ndio imeteremkia Makka, ambayo ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Tukamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tukio lililotokea wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kati ya mume na mke. Mume ni Aus ibn Samit ambaye ni ndugu yake Ubada ibn Samit radhiyallahu anhuma, na mke ni Khawla, Khawla bintu Thalaba radhiyallahu anha, wa qila bintu Hakim. Wa Khawla asah, Qurtubi rahimahullah anasema wa Khawla asah. Baada ya kuwa wamekorofishana na mume, wametoleana maneno makali katika maisha ya ndoa, na kwa wale ambao wanaishi katika ndoa, wanamume ama wanawake, ndoa ni tamu sana sana sana, lakini ndoa ni chungu chungu sana. Kuna wakati ndoa inakuwa tamu, kuna wakati inakuwa chungu, lakini wanandoa wanahitaji subra. Wakati mwingine wanaweza wakazungumza ni maneno ya kawaida ikawa ni kesi kubwa, inaweza ikafikia mpaka hatua kupelekana kwa wazazi. Sasa mume na mke wamevurugana, hatimaye mume anatoa maneno makali, wewe kwani nani wewe? Wewe sawa sana mamangu tu, wewe sawa sana mamangu tu. Na Khawla alikuwa anafahamu kwamba mwanamke akifananishwa na mama wa mume basi anakuwa tayari ametoka katika ndoa. Ilikuwa ni wakati wa jahilia, walikuwa wanaamini hivi. Kwa hiyo alipofananishwa na mama wa mume wake, akawa amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata ufumbuzi wa tatizo hili. Hatimaye ikashuka aya ya kwanza katika sura ya 58, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika Allah amesikia malalamiko ya mwanamke ambaye anayekuuliza kuhusu maneno aliyoambiwa na mumewe, kamfananisha na mama yake mzazi. Yani mume kamfananisha na mama yake yeye mume, kwamba wewe mke wangu nakuona kama mama yangu tu, yani kama mgongo wa mama yangu. Hatimaye mwanamke huyu akaenda kupata utatuzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anafika pale, hatimaye ikawa imeshuka hii aya. Sasa aya hii Allah akasema inna Allaha samiun, Allah anasikia yanayosikika na yasiyosikika. Allah ni samiun, anasikia sauti zinazosikika na zisizosikika.
Kwa mfano sisi hapa tupo, gari zinapita, watu wanapita katika mahitaji yao mbalimbali, huyu anakwenda, huyu anayuku. Na hapa kuna nyumba jirani vile vile tunasikia wakati mwingine sauti. Kuna wakati mwingine watu wako jirani huko tunasikia sauti, ni zile ambazo uwezo wetu, lakini kuna sauti ambazo hatuwezi kuzisikia. Kwa mfano, kuna malaika wapo hapa ndani wanaongea, wanazungumza. Kilichowaleta hapa malaika hawa wamekuja kusikia maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume amesema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, ikiwa watu watakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, katika msikiti ama wamekaa pahala katika darasa, darasa kina baba ama darasa kina mama, wanafundishana maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika huwa wanashuka eneo lile na wanafunikwa na malaika, na Mwenyezi Mungu analeta utulivu. Kwa ina maana ni pahala ambapo panakuwa, kwa hiyo malaika wapo hapa wanaongea, lakini mimi na wewe hatusikii. Hata ukiweka kamera za majasusi duniani hawawezi wakashika sauti zao. Wapo majini hapa ambao tunaswali nao swala tano, ambao ni Waislamu wenzetu wamesilimu tangu wakati huo, tunaswali nao lakini hatusikii sauti zao, lakini sisi tunasikia sauti ya vile vinavyopita. Sasa Allah anasema samiun, Allah anasikia yanayosikika na yasiyosikika. Allah anasikia kinachosikika na kisichosikika. Basirun, Allah anaona vinavyoonekana na visivyoonekana. Allah anaona. Utachukua kamera zote duniani zitaona vitu, lakini kamera zote duniani, chukua hata za kutoka Urusi na kutoka Marekani, za kutoka wapi dunia nzima, hakuna kamera inayoweza kumuonyesha kwamba huyu ni malaika, huyu ni jini. Hawana uwezo huo. Hakuna kamera hizo, haziwezi kuona hata baadhi ya viumbe wengine. Mwenye uwezo huo ni nani? Ni Allah ambaye yeye ni basir. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tayari sasa imeshatokea namna hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'an, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale ambao wanaowafananisha ama wanawasusa wake zao miongoni mwenu nyinyi wanandoa, wakawafananisha wake zao na mama zao. Ma hunna ummahatihim, hao si mama zao. In ummahatuhum, hakika mama zao, illa allai waladnahum, ni wale waliowazaa hao wanamume. Wa innahum, na hakika hao wanamume wanaotamka maneno haya, la yaquluna munkaran, wanatamka maneno mabaya. Min alqaul, katika maneno mabaya, wazura, na ni maneno ya uongo. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, hakika Allah ndio mwenye msamaha kwa waja wake, ghafur, Allah ndiyo mwenye kufuta madhambi ya waja wake. Sasa hapa tukienda katika aya zinazofuatia, Allah subhanahu wa ta'ala tunakuja sasa anatupa mwongozo. Walladhina yudhahiruna min nisaihim. Sikilizeni vizuri wanandoa, wanamume nisikilizeni vizuri, na akina mama wanisikilize vizuri. Wanaweza kauliza maswali kwa namba yangu ya simu ambayo nishawapa, ama tutakumbushana baadaye. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wanamume wanaowafananisha wake zao na mama zao, wamekasirishana, wamevurugana, akaambia wewe sasa na mama yangu tu, wewe nakuona kama mama yangu, wewe nakuona kama mama yangu tu. Thumma yauduna lima qalu, kisha wanamume wale wakajirejea kwa yale waliyoyasema. Amejuta, kwa nini nimesema vile? Kwa nini nimemfananisha mke wangu na mama yangu? Mama ni mtu adhim sana kwa mtoto, na mke ana nafasi yake kwa mume, lakini mke yule naye ana nafasi yake kwa mama yake mzazi na baba yake.
Sasa mwanamume anajuta, thumma yauduna, kisha wanajuta wanamume, kwa nini nilisema namna hii? Lima qalu, kwa yale waliyoyasema. Haya, kafara yake ni nini? Fatahariru raqaba, anatakiwa mwanamume huyu ampe huru mtumwa mmoja, atafute pahala ambapo pana mtumwa, aende akapatane na yule ambaye aliyemweka yule mtumwa, amwambie bwana, huyu kwako ni mtumwa, sisi tunajua unafuga watumwa, sasa mimi ninataka nimnunue, utaniuzia? Ndiyo. Kiasi gani? Amtajie gharama, amnunue, ampe pesa. Akishamnunua yeye amwambie upo huru kuanzia hapa duniani na akhera, mimi ni Muislamu, ni haramu kwangu kuweka utumwa. Amwache. Hiyo ni kafara ya kwanza. Aya hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Uislamu sio dini ya utumwa. Kwa hiyo fatahariru raqaba, atatakiwa ampe huru mtumwa kwa sharti min qabli an yatamasa, kabla hawajakutana kimwili. Samahani mama watoto, samahani ba, ile ilikuwa hasira, basi yaishe tu yaishe. Basi wameanza pale kitandani wanafanya tendo la ndoa. Hapana, haitakiwi. Mmenielewa jamani wanandoa? Min qabli an yatamasa, kabla hawajafanya tendo la ndoa. Qurtubi akasema walladhina, ana tafsiri aya, walladhina yudhahiruna min nisaihim fatahriru raqaba, akasema fa alaihim tahriru raqaba ay kafaratu itqu raqaba waljam walmujma alayhi inda alulama fi aldhihar qawlu arrajul limraatihi anti alayya kadhahari ummi. Kauli iliyokubalika kwa wanachuoni ni kwamba ni mwanamume kumwambia mkewe, wewe mke wangu na kuona sawa sawa na mgongo wa mamangu. Hata bila kusema mgongo, akasema wewe ninavyokuona ni kama mama yangu. Sababu wale walikasirishana, walivurugana, lakini wakati mwingine unakuja katika njia ya utani, ni haramu. Sheria ya Mwenyezi Mungu haihitaji utani. Kwa hiyo fatahariru raqaba, atatakiwa atoe kafara ya kumwacha huru mtumwa katika madhambi haya aliyoyafanya, atatoa kafara. Wa hadha yadullu ala anna kafaratu dhihar, kwamba hapa itabidi atoe kafara min qabli an yatamasa, kabla hawajakutana kimwili. Kwa hiyo itabidi mwanamume yule atoe kafara. Atakapotoa kafara sasa, kafara ya kwanza ni ipi iliyowekwa? Ni kumwacha huru nani? Mtumwa. Amwache huru mtumwa. Dhalikum, kafara hii, mwongozo huu, maelezo haya aliyoeleza Allah, tuadhuna bihi, mnawaidhiwa nayo nyinyi Waislamu itakapotokea hukumu hii, litakapotokea jambo hili. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ana habari ya yote mnayoyafanya. Hapa tunafanyaje? Limetokea jambo kama hili, maana yake ni kwamba wanandoa hawa wanatakiwa kwanza watoe taarifa kwa wazazi wawili. Tunafanya makosa wakati mwingine, tunakimbilia, wanakimbilia kwetu mashekhe wanandoa wamekorofishana. Unamuuliza, je, kesi hii nyumbani kwenu umeshaipeleka? Anasema sijaipeleka. Kuna mwingine unamueleza sheria, anza nyumbani, anasema sawa shekhe, nimekuelewa. Lakini kuna mwingine anataka tu umpe hukumu ya haraka, anasema baba yupo mbali na hana simu. Mwingine anakuambia sina baba mdogo, sina nani. Mwingine anakuambia, kwa hiyo anakupa mambo ambayo shekhe uweze kutoa hukumu pale, na shekhe inabidi uwe makini sana, la sivyo anasema ameniambia shehe, tena shekhe fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta unasema wewe na wewe shehe wote wajinga tu. Kwa hiyo unatukanwa katika hali ambayo wewe hujui.
Kwa hiyo ni vizuri unaambia kwamba na kuomba kesi hiyo ipelekeni kwanza kwa wazazi, na ndivyo tumeelekezwa. Yaani baada ya kwenda kwa wazazi inaweza ikaenda kwa kiongozi wa dini. Manake hata kama wazazi wakija wakiitwa pale na shekhe, nyie mna baba? Ndio. Mwite baba, mwite mama, nawe bana ita nyumbani kwenu ndugu zako. Wakifika pale shekhe akiwauliza, wanamwambia si ndio mara ya kwanza tunaisikia kesi, hatujui chochote, na haya yanatokea. Kwa hiyo ina maana mashekhe inabidi wawe makini sana zinapokuja yani kesi tata za wanandoa, lazima kwanza, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Ikiwa itatokea sintofahamu kati ya wanandoa, basi wapatikane wapatanishi upande wa mume na upande wa mke. Aya, mlete ami yako, mlete babako. Kwa sababu unamuuliza mtu, je, wakati wa uchumba ulikwenda kwa shekhe? Aa. Ulipeleka wapi barua? Kwao. Sasa kama ulipeleka kwao, kwa nini kuna matatizo ya ndoa unaanza kwa shekhe? Hapana. Tunaelewana ndugu zangu? Ndivyo inavyotakiwa, tufate utaratibu. Sasa Allah anasema faman lam yajid, yule mwanamume ambaye amemfananisha mkewe na mama yake hakupata kafara, hakupata kafara yani hakumpata mtumwa. Kwa mfano hivi sasa watumwa hawapo, kafara yake nyingine ni nini? Fasiyamu shahraini mutatabiaini, atalazimika afunge miezi hii miwili mfululizo, mutatabiaini, mfululizo. Tena Allah bado anasisitiza min qabli an yatamasa, kabla hawajakutana kimwili. Miezi miwili mwanangu, unaangalia tu TV hivi, hugusi hata nini remote. Min qabli an yatamasa, kufunga miezi miwili. Ikiwa Alhamis na Jumatatu zinatushinda, ikiwa Ramadhani tu watu wakifunga, ushaona Ramadhani watu wanavyoangusha magari misikitini, unakuta bonge jamaa yani limejaza jaza lina mishipa, lakini somi imempiga chwali, unamkuta mguu huko anahema tu namna hii, utadhani kama vile anataka kunini, saum tu. Sasa miezi miwili siku 60, wewe unasemaje? Tena si hivyo tu, huruhusiwi kukutana kimwili na mkeo. Kwa ina maana inabidi ukaifungia wapi? Kama mkeo uko Dar es Salaam, inabidi uhamie Chalinze au uhamie mtaa mwingine, lakini mle mle ndani utakuwa mtihani. Unaweza ukaenda badala ya kutembea katika barabara kisheria, dereva anaweza akatembea katika pavement, na akimkuta traffic hapo hapo anamwandikia, akimkuta traffic hapo hapo anamwandikia, kitu ambacho inakuwa ni kosa. Min qabli an yatamasa. Sasa hapa kafara ya tatu, faman lam yastati, yule ambaye hana uwezo wa kufunga miezi miwili, fa it'amu 60 miskina, atawalisha maskini 60. Maskini 60. Nani anaiweza hii sasa? Mtumwa hukumpata miezi miwili. Faman lam yastati, mtu ambaye hakuweza kufunga, fa it'amu 60 miskina, atatakiwa awalishe maskini 60. Maskini 60 awape chakula ili waweze kula kile chakula. Na chakula chenyewe ni nini? Atatoa muddun, ni kibaba. Qurtubi rahimahullah anasema hivi, dhakara Allahu azza wa jalla al-kaffarata huna murattabatan. Dhakara Allahu azza wa jalla al-kaffarata huna murattabatan. Allah ametaja kafara Ametaja kafara kwa mpangilio. Fala sabila ani raqaba, huruhusiwi kuanza kufunga miezi miwili mpaka uwe hujapata mtumwa. Wakadhalika la sabila ila al-it'am, pia vile vile huruhusiwi kwamba hata kama una uwezo huruhusiwi kuwalisha chakula illa inda adami al-istita'ati ala siyam, isipokuwa mpaka mtu ashindwe kufunga. Faman lam yutiqi siyama, mtu ambaye hakuweza kufunga, wajaba alaihi, itampata huyu mume, itampasa huyu mume it'amu 60 miskina, kuwalisha maskini 60. Likulli miskin, kila maskini mmoja katika maskini 60, muddanin ya bimuddi nabii sallallahu alayhi wasallam, atatoa vibaba viwili. Wa in at'ama muddan wa huwa muddanin, kwa ina maana atatoa kibaba au vibaba. Ina maana kibaba kimoja ni wanasema muddu ni gramu 544. Kwa hiyo kama ni vibaba viwili utafanya mara mbili, 544 mara mbili, itabidi atoe gramu, itabidi atoe 1088. Hiyo ndio chakula. Sasa utafanya 1088 mara 60. Mbona guna tena? Kuna mtu kufunga hawezi. Kuna mtu hawezi kufunga. Sawa? Kuna mtu hawezi kufunga. Sababu gani? Kuna yule sahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule bana alikula mchana mwezi wa Ramadhani, alifanya tendo la ndoa na mkewe mwezi wa Ramadhani. Sakhr ibn Bayad alifanya tendo la ndoa mwezi wa Ramadhani, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Mtume akamwambia, waman ladhi ahlakaka, jambo gani ambalo limekuangamiza? Akaambia, waqa'tu zawjati fi nahari Ramadhan, wa fi riwaya jama'tu zawjati fi nahari Ramadhan. Akaambia, nimefanya tendo la ndoa na mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume akaanza kumwelekeza kafara kama hii hii, akamwelekeza ili aweze kufata maelekezo haya. Sasa huyu alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akaambia mimi siwezi kufunga. Akamwelekeza kafara zote zile. Mwishoni Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa miktal, imetajwa katika riwaya, akaletewa miktal, ni kama vile tenga lile, aliletewa zawadi, mlikuwa kuna tende, akaambia chukua ili tende, ili tenga ili, nenda katoe sadaka, sababu wewe huwezi. Akaambia mimi mwenyewe kuanzia mlima ule na mlima huu, anayeongoza kwa umaskini mji huu mimi mwenyewe nazitaka hizi. Mtume alicheka sana sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sasa huyu bwana amefanya hilo jambo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, walladhina yudhahiruna min nisaihim, nairudia hii aya, wale wanamume ambao wanaowafananisha wake zao na mama zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wakataka kujirudi kwa yale wali, yani amejuta, labda amemwambia mwenzake, bana, mimi nimefanya hivi. Akamwambia, kwa nini umefanya hivi? Hiyo ni haramu bana, hebu tende kwa shekhe. Anampeleka kwa shekhe, sema bwana mwenzangu, msikilize huyu bwana, anambia hiyo ni haramu. Sasa shekhe atamwambia nini? Qur'ani inasema fatahriru raqaba, atatoa mtumwa mmoja, yani atamnunua, atamtafuta pahala alipo, min qabli an yatamassa, kabla hawajakutana kimwili. Dhalikum tu'adhuna bihi, hayo ni mawaidha mnayopewa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Allah anayajua yote, ana habari nayo.
Hata ukikaa peke yako chumbani ama ukatembea usiku wa kiza, Allah anajua. Ama wewe utembee usiku ambao watu wote hatukuoni, Allah anajua. Kwa mfano, kuna watu sasa hivi wanapita hapo barabarani, ni binadamu kama sisi, lakini kwa utaalamu waliokuwa nao wa IT hatuwaoni. IT wa Afrika hao wanapita hapo hatuwaoni, na unaweza ukapishana naye sokoni nini, lakini Allah ana habari ya yote tunayoyafanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano sisi tupo hapa, tupo msikitini hapa, kila mmoja ametoka katika familia yake, lakini Mwenyezi Mungu anajua kila mmoja hapa nyumbani kwake nini kinachofanyika na wanafanya nini, wakati mimi na wewe hapa hatujui. Anayejua ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu khabirun bima ta'malun. Sasa Allah akasema faman lam yajid, yule ambaye hakumpata mtumwa wa kumtoa kafara, fasiyamu, atalazimika afunge shaharaini, miezi miwili, mutatabiaini, mfululizo, min qabli an yatamassa, kabla wanandoa wale hawajakutana kimwili. Pale hakupata mtumwa, bas anafunga miezi miwili mpaka amalize miezi miwili, hata usiku. Umesikia rafiki yangu? Hata usiku marufuku. Umesikia? Hata usiku marufuku. Sema sinakula daku, marufuku. Sasa mnasemaje? Mnaweza? Ni mtihani. Mungu anasema min qabli an yatamasa faman lam yastati, yule ambaye hakuweza kufunga miezi miwili, fa it'amu 60 miskina, atalazimika awalishe maskini 60. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 59 60. Dhalika, hukumu hii, litu'minu billah, ili mpate kumwamini Allah, wa rasulihi, na mtume wake, wa tilka hududullah, na hiyo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Walilkafirina adhabun alim, makafiri Allah amewaandalia adhabu kali. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wadhalika litu'minu billah, ili mpate kumwamini Allah wa rasuli, na mtume wake, wa tilka hududullah, hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Maana yake ni nini? Huo mwongozo uliowekwa, kwanza mtumwa, umeshindikana mtumwa hukumpata kumnunua mtumwa, funga miezi miwili. Umeshindwa kufunga miezi miwili, walisha maskini 60. Hiyo ndio sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu, hakuna lingine. Na ina maana hii utakwenda unaanza mtumwa, umekosa unakuja unafunga, umeshindwa unawalisha maskini 60. Walilkafirina adhabun alim, makafiri Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia adhabu kali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yuhaduna Allah wa rasulahu. Qurtubi akasema lamma dhakara almu'minina alwaqifina inda hududihi dhakara almuhadina almukhalifina laha, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amewataja waumini ambao wanakwenda kusimama mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu kwamba hili Mungu amelisema lazima tulifanye, amekataza tusivuke. Dhakara almuhadina almukhalifina laha, Allah anawataja wale wanaopinga sheria ya Mwenyezi Mungu na wanaokwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema innal ladhina yuhaduna Allah, hakika ya wale ambao wanaompinga Allah, wanapinga sheria ya Mwenyezi Mungu, wanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu anayepinga sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa mfano, Mungu amekataza jambo fulani, yeye anasema nitalitetea hili, nitalitetea hili. Na huyo anasema hivyo ni Muislamu. Kwa mfano, katika Uislamu pombe ni haramu, Bangi ni haramu. Maanake pombe siku hizi inaitwa nini? Inaitwa nini? Kuna double kick. Na kuna pombe inaitwa double kick. Na kuna sanitizer. Pombe hiyo. Hiyo double kick hatari. Si ndio gongo ya kiwandani hiyo. Na kuna bangi siku hizi inaitwa oxygen. Vijana wanaharibika sana hivi sasa. Wamekuwa mapusha vijana, wamekuwa mateja. Sasa mtu anayetetea haya anasema kwa mujibu wa sheria ya kimataifa ni uhuru wa mtu kunywa hii wakati yeye ni Muislamu. Kwa sisi Waislamu tunasema hapana. Innal ladhina yuhaduna Allaha wa rasulahu, hakika ya wale ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah akasema kubitu, wamelaaniwa. Kwa mfano mtu ambaye anatetea mambo ya nini? Mitomboi. Mnaifahamu mitomboi? Si unafahamu tomboy? Baba, unafahamu tomboy? Uifahamu? Mwanangu mtoto lenyewe tomboy hilo. Si unafahamu tomboy? Eh? Ndio hilo hilo. Ndio hilo hilo. Sasa lugha ya mjini hivi sasa inaitwa mitomboi. Ni Tom alafu boy. Sasa sijui maana yake nini. Maneno mawili, Tom alafu boy. Kwa hiyo inachanganywa. Toto ile tomboy. Wengine anaitwa chocolate hilo. Sawa. Wengine anaitwa mwana, mwana huyo. Sasa mtoto wa kiume akiitwa mwana, wewe unasemaje? Mtu mwanamume mwenye akili yako ukasikia anambia, oya mwana, eti utaridhika Sheikh Hussein? Si ugomvi? Baba tuheshimiane bwana, unanitaja mwana. Lakini miteja yenyewe inaitana tu, oh mwana, mwana, najisikia kama kuzunguka zunguka kama naona niko Ulaya hivi. Mwana huyo. Shapiga vitu hapo. Lakini sasa anatokea mtu anatetea jambo hili. Yaani mtu anatetea utomboi. Huyu ni nani? Sheitan. Na amelaaniwa hata kama ni Muislamu na ana jina la Kiislamu, ni mal'un au mal'una, amelaaniwa. Na hao wapo wengi, si Ulaya, mpaka ndani ya nchi wapo. Wapo. Ndio maana tunasema hakuna sheria ya kutetea bangi. Hapana, bangi ni haramu, bangi ni ulevi. Mirungi, vijana wengi wa Kiislamu wanakula mirungi, gat, gomba, ni haramu, ule ni ulevi. Mirungi inasaga meno, mirungi inaua figo, mirungi inaharibu maini, mirungi inaharibu USB, mirungi inaharibu power bank. Si unajua power bank inaharibu mirungi hiyo. Sasa vitu kama hivi, sasa Allah anasema innal ladhina yuhaduna Allah, hakika ya wale ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu, wanaopinga sheria za Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mafundisho ya mtume wake, kubitu. Qurtubi akasema lu'inu. Qala Abu Ubaida wal Akhfash uhliku. Wa qala Qatada ukhzu kama ukhziya alladhina min qablihim. Wa qala Ibn Zaid udhibu. Qala Suddi lu'inu. Wamelaaniwa, wamedhalilishwa, wametengwa. Hivi ukimsikia Muislam anayetetea habari ya tomboy kwamba nitaendelea kutetea sheria ya tomboy, ni haki ya binadamu, uhuru wake, huyu ni nani? Kumwombea Mungu amuongoze huyu. Sasa Allah anasema innal ladhina yuhaduna Allah, hakika wale wanaompinga Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, kubitu, wamelaaniwa. Maana yake ni kwamba walaaniwe hao, kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyoangamizwa waliokuwa kabla yao.
Waliokuwa kabla yao walilaaniwa. Subhanallah. Waqad anzalna ayatin bayinat, Allah anasema hakika tumeteremsha aya za wazi wazi, alama za wazi wazi. Qurtubi akasema fi man hada Allah wa rasulahu min alladhina min qablihim fi ma fa'alna bihim, kwa wale ambao waliompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake waliokuwa kabla yao, tuliwafanya nini? Tuliwafanya nini? Saudia mpakani, nadhani nchi gani wako na nchi gani katika nchi za Kiarabu, kuna sehemu moja inaitwa Rubuul Khali, waliangamizwa pale watu, waliangamizwa. Ukienda Mina, Muzdalifa, ukitoka Muzdalifa unaingia Mina, kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir ambapo mahujaji wanapita pale Wadi Muhassir. Wanatoka Mina, wanatoka Muzdalifa wanakwenda Mina, ama wanatoka Mina wanakwenda Arafa asubuhi ile ya tarehe 9, na ile asubuhi ya tarehe 10 ya alfajiri, baada ya salatu alfajiri, najua kuchomoza, kuna wale ambao wanatembea kwa miguu, kuna wale ambao wanatembea kwa miguu. Lakini hija ya mwaka huu ya 2022 walikuwa wanatembea kwa mguu walikuwepo, lakini wachache sana. Sehemu kubwa ilikuwa ni magari, sababu mahujaji wenyewe tulikuwa wachache sana sana, tulikuwa wachache mno. Sasa kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir. Wadi Muhassir, hii sehemu ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake alipokwenda Arafa na alipotoka Arafa na alipotoka Muzdalifa kuja Mina, masahaba walimuona Mtume anakimbia. Mara ya kwanza anakwenda Arafa, anatoka Mina anakwenda Arafa asubuhi, wakamuona Mtume anatembea kwa haraka, wakamwambia ya Rasulullah, raainaka tusri, tumekuona unatembea kwa haraka hapa, vipi? Akaambia huna uhlika qaum ashabu, uhlika ashabul fil, hapa ndipo walipoangamizwa ashabul fil, na kuna askari wamewekwa pale, kikosi maalum, anytime wakiambiwa piga wanapiga, sababu wale Tayran Ababil baada ya kulipiga jeshi la Abraha kuangamiza wote, Abraha alikimbia na brigadia yake, sikuna wale ambao wanakuwa pembezoni mwa kiongozi, basi wale wakakimbia. Walipokuwa wanakimbia wale Tayran Ababil walikuwa wanarusha vijidege vijijiwe, na vile vijijiwe vilikuwa vimetoka motoni. Kikiingia hapa kwenye utosi kinakwenda moja kwa moja tumboni, kinasaga, kinatoka katika haja kubwa, kimesaga kila kitu. Mpaka walipofika Yaman, wamekwenda wameshaoza, wamekufa, wanaoza. Miili ilikuwa ina matundu. Jua likitoka asubuhi, yani jua linachomoza, mionzi ile ya jua ilikuwa inapita katika miili yao na wapo hai, wanaoza, wanatoka funza. Na jua likiwa linazama, ilikuwa mionzi inatoka kwenda upande wa pili. Mwenyezi Mungu akawa amewaangamiza. Pia vile vile ukienda Jordan ukienda Moses Mebo, kuna mlima Jordan unaitwa mlima wa Musa alayhi salam. 2019 tukwenda na M2 Travel, tukwenda kama sehemu ya safari ya maeneo ya historia. Tumekaa Jordan siku 3 pale. Tumekwenda kupanda juu ya mlima wa Mtume Musa alayhi salam. Alipanda pale juu kuangalia alichokuwa anakiangalia, alichoelekezwa. Sasa ukipanda juu ya ule mlima ni kama vile jengo la msikiti wa Mwenye Mkuu. Ukipanda hapa juu, Kariakoo itakuwa chini hapa, na Magomeni hii Mburahati, sijui Kigogo, Ilala, utaziona zote ziko chini. Sasa tulipanda pale juu, pembezoni ndio ipo kaburi ya Mtume Musa alayhi salam, alipozikwa Musa alayhi salam, wanapaita makamu Musa. Sasa tukawa tumepanda juu ya ule mlima, tazama kushoto ndipo kuna hawa nani hawa Sadum. Waswahili wanasema Sodoma, sio Sodoma, ni Sadum, ndio matamshi sahihi. Ile sehemu ipo pale, ilikuwa ni mji maalum, ulikuwa ni mji kama vile Magomeni, lakini wale watu walikuwa Wana mchezo ule wa tomboy. Watu wa kwanza niwaambieni, watu wa kwanza kulegeza suruali ni watu wa Jordan, Sadum, watu wa Qaumi Lut. Watu wa kwanza kulegeza zipu wanamume, watu wa Sadum. Na watu wa kwanza kujambishana barabarani wanamume kwa wanamume, watu wa Sadum. Na ndio mchezo uliopo hapa hivi sasa. Kuna watu wengine akipita tu anapuliziwa nini ile vuvuzela, unamwona mtu anaruka, mtaniua. Anapandwa na mdadi. Mwingine akipulizwa vuvuzela unamkuta anacheza tu namna hii. Anacheza, yani mbele haendi, yani inakuwa kama vile kioja. Mwingine anakaa chini sema ya Allah, mtaua. Sasa watu wa kwanza mchezo huu duniani, mitume wote kaumi Lut pale Sadum. Sadum pale. Sasa ile sehemu nini Mungu alichokifanya? Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, min sijil. Allah anasema niliwateremshia mvua ya mawe. Mvua ya mawe. Yale mawe yalikuwa yamekaangwa motoni. Ikashuka mvua ya mawe. Iliposhuka mvua ya mawe, Allah anasema faja'alna 'aliyaha safilaha. Alikuja Jibril alayhi salam, Israfil, akang'oa ile ardhi yote mpaka ikafikishwa karibu, ikapelekwa juu kama mbingu hapa, ikawekwa hapa, halafu ikageuzwa. Kwa hiyo watu wa Sadumu wako chini. Sasa ile sehemu hivi sasa ni bahari, ziwa kabisa, maji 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 maji, na watu wakienda pale wanaoga. Na serikali ya Jordan walichokifanya, wamejenga hoteli pale ya utalii. Wazungu wapo kibao sana wanakwenda kule, na watu wanaamini ukioga yale maji, kama una vipelepele, una fangasi mwilini, inapona. Allahu a'lam. Na kuna wengine yale maji wanakunywa. Na hapo hapo ndio unaupita mto Jordan, ambao watu wengi wao wanaletewa maji wanaambiwa ni maji ya baraka, yametoka Jordan, sijui maji ya mtume nani, sijui mtume nani, kamba zile kamba, na ndio wanaletewa na mafuta ya upako, kamba sio sahihi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangamiza watu namna. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walil kafirina adhabun muhin, makafiri watapata adhabu yenye kudhalilisha kali sana. Yauma yab'athuhumullahu jamia, hiyo siku ndiyo siku Allah atawafufua wote. Fayunabbiuhum, Allah atawaambia wanadamu sote nikiwemo na mimi. Yauma yab'athuhumullahu jamia, usidhani kwamba shekhe anachomoka hapo, tumo sote hapo. Siku ambayo Allah atawafufua watu wote. Fayunabbiuhum, Allah atawaambia bima, yale yote amilu, walioyafanya. Ahsahu Allah, Allah aliyahifadhi. Wanasuhu, lakini wanadamu wamesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah ni shahidi wa kila kitu. Tusimame hapa kwa ajili ya kupata adhana. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma yab'athuhumullahu jamia. Qurtubi akasema arrijal wan nisa yab'athuhum min quburihim fi halatin wahida, wanamume na wanawake watafufuliwa sote, wanamume wote, wanawake wote watafufuliwa fi halatin wahida, tukiwa katika hali moja, wote tutakuwa uchi. Yuhsharu nnas hufat urat, Mtume anasema watafufuliwa watu kutoka makaburini mwao, sote sote tutakuwa hufat, hatuna viatu, urat, tupo uchi wote. Mama Aisha aliposikia maneno haya akamwambia, ya Rasulullah, arrijal wan nisa, wanamume na wanawake watakuwa wanaangaliana. Akamwambia, ya Aisha, Aisha, hali ni nzito siku hiyo, watu watafufuliwa siku hiyo ya Kiyama. Allah anasema yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo Allah atawafufua wanadamu wote kutoka katika makaburi yao. Fayunabbiuhum bima amilu, Allah atawaambia yote walioyafanya. Fayunabbiuhum, Qurtubi akasema yukhbiruhum, ay yukhbiruhum, atawaambia bima amilu fi dunya. Qurtubi akasema yale yote waliyofanya duniani.
Na mtu unayaona. Ahsahu Allah alaihim fi sahaifi a'malihim, Allah aliyaweka katika madaftari ya matendo yao. Kila mmoja, sote hapa waliotangulia akhera miaka hiyo na watakaotangulia akhera hapo baadaye, kila mmoja na wale ambao tupo hai tujue tuna madaftari yetu, tuna madaftari yetu. Sasa Allah anasema wanasuhu, hayo matendo walioyafanya wameyasahau. Allah atawakumbusha, unakumbuka ili wewe siku ile pale Magomeni, unakumbuka wewe? Sasa siku hiyo mtu anakumbushwa ardhi. Kwa mfano msikiti huu wa Mwenye Mkuu unatoa ushahidi, ya Rabbi, huyu alikuwa anaswali sala tano hapa. Msikiti huu wa Nuru hapa unatoa ushahidi, sijui msikiti wa kijijini gani, msikiti sijui wa Marekani, sijui msikiti wa Saudia, msikiti wa Yemen, msikiti wa Brazil, sijui msikiti ya wapi. Ardhi zote pahala ambapo mtu aliposujudu, ardhi itakuwa inasema. Ushahidi ni upo. Allah anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, siku hiyo ambayo ardhi itatoa ushahidi, itasema, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameipa amri, itasema ardhi. Wakati huo ngozi inasema, wakati huo ngozi inasema, ngozi inasema yauma tashhadu alaihim juluduhum, siku ambayo ngozi zitasema, itatoa ushahidi. Mwanadamu wewe, ngozi vipi umetumwa useme? Wewe vipi unasema? Qur'an inasema wewe vipi umetumwa? Ngozi inasema hii. Alafu ngozi itaambia ulitakiwa ujistiri wakati unafanya madhambi, ungejificha. Lakini utajificha wapi? Pahala ngapi gani utajificha? Okay, unaweza ukatafutwa hata na watu wasiojulikana, ukajificha wasikuone, si ndio? Kama vile watu wasiojulikana, si hawajulikani, lakini sisi hatuwajui. Allah anawajua, hawajui? Anawajua, na anawajua idadi yao. Na siku hiyo ndio watu watafufuliwa. Huyu ya Rabbi, huyu ndio alikaba, alinipiga risasi huyu. Ya Rabbi, huyu ndio alinifunga kamba huyu. Ya Rabbi, huyu ndio alinidhulumu nyumba yangu. Ya Rabbi, huyu ndio alinifanyia hivi. Na siku ile ni siku ya Kiyama, ni aibu sana ndugu zangu. Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku hiyo akiwa na malaika na ushahidi wa yale aliyoyafanya. Allah anasema wanasuhu, wanadamu watakuwa wamesahau matendo yao. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Wanasuhu ina maana hata kuna kheri. Chukua mfano hapa nyinyi msikiti wa Mwenye Mkuu leo juma ngapi? Jumatatu, sawa? Si kila Jumatano mmeweka uradi wa kuwasaidia walemavu wa macho, sawa? Kuna watu wanatoa shilingi 100 hapo, hela ya kawaida sana sana kutoa mchango kuwasaidia walemavu wa macho ili angalau na waweze kupata riziki zao. Lakini yauma yab'athuhumullahu jamia fayunabbi'uhum bima amilu, utaambiwa we ulitoa sadaka siku ile kumsaidia mlemavu wa macho, 100 hiyo hapo. Mwingine ataambiwa wewe ulinunua mazulia ya msikiti. Mwingine anaambiwa wewe ndio uliojenga msikiti. Mwingine anaambiwa wewe ndio uliochimba kisima. Mwingine anaambiwa wewe ndio ulikuwa unamwangalia mwalimu wa madrasa. Mwingine anaambiwa wewe ndio ulikuwa unawaangalia maimamu. Mwingine anaambiwa wewe ndio ulikuwa unafanya jambo fulani. Mwingine anaambiwa wewe ndio ulidhamini watu wa Bongo Flava wakaperform. Wewe ndio ulidhamini watu wa Bongo Flava wakaperform. Amaboko, amaboko, wewe ndio ulidhamini. Mbona cheka rafiki yangu? Hii huamini? Si mtu haamini. Subiri ufe. Hivi vile Sheikh Rusaganya siku ile nilipokuwa nasema, wewe unasema Sheikh Rusaganya siku ile mimi mwenyewe nimetaitiwa hapa. Fa mchezo nini? Kabali hapa. Yaani siku hiyo hakuna Evander Holyfield, hakuna Tyson, hakuna watu wa sijui wa wrestling, hakuna nani, hakuna John Cena, wote saluti kwa Allah. Wote kwa Allah. Fayunabbiuhum bima amilu. Uliwahi kununua koki za msikiti wewe? Wewe wanasuhu. Mnajua kuna mambo mengi tunayafanya tumeyasahau. Umesahau kabisa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakipotei kitu. Tumeelewana vizuri? Chukua mfano. Mnaona huyu aliyotuwekea mashine hapa ya maji ya kunywa hapa.
Si maji ya baridi hapa, yani unakunywa unavyotaka. Sasa maji haya Muislamu na sio kwa Muislamu wote si wanakunywa? Na wanakunywa. Sasa muangalie huyu Muislamu, mimi na wewe tunaona kitu cha kawaida sana, na kuna mazoea tumezoea kusema Waarabu hao ndio wenye kutoa, sio kwani Mwarabu ndio anataka kwenda peponi peke yake? Nyinyi kwani wewe Mnyamwezi vipi utakwenda peponi? Sisi tumeelewana? Asema ukiona pahala mambo yanafanyika ujue Mwarabu. Tuache hii, Waarabu wameona. Sasa mimi na wewe wa Matumbi Waha tutoe sasa sadaka. Sasa hebu fikirieni ndugu zangu, subhanallah, haya maji ya kunywa hivi, unafahamu kuna watu hawana uwezo wa kunywa maji ya baridi, kununua maji ya baridi, lakini huyu bwana hapa si maji ya baridi haya, anachota. Kuna wengine anakuja na chupa yake nje ya kwenda Muhimbili, baada ya kumaliza shule ya Jangwani, ukishakatiza nje ya kwenda Fai, kwenda kutokea Mazengo, mbele kidogo kulia kuna mtu ameweka tenki la maji kama hili, wanakunywa maji pale chini. Siku nyingine kama hakuna watu, utakuta kuna vijindege pale chini. Angalia hapa uwanja wa Biafra, kuna ndugu yetu Muislamu, kuna gorofa pale ameweka hizi tenki hizi, ameweka 4. Watu wanakwenda kuchota chupa kama hii kubwa, anajaza maji, maji ya baridi, anakuwa na chupa zake mbili. Yule bwana umeme juu yake, kusafisha visima juu yake, gharama kila kitu, wewe kunywa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sasa Qur'ani inasema wanasuhu. Kuna mtu atakuwa amesahau kabisa, anamuona mtu anatoka siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyu alinisaidia katika mazito yangu, ushasahau. Lakini huyu anasema ya Rabbi, huyu alinikaba, huyu alininyang'anya kiswaswadu. Wewe usimnyang'anye kiswaswadu, huyo umechomoka. Lakini kwa Allah hakuna kukimbilia Mbagala wala kukimbilia Kigoma. Tumeelewa ndugu zangu? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila alkhair, atupe afya njema, atufutie madhambi yetu. Kwa khairi inafanyika darsa hizi, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu. Wale waliokwenda akhera Allah awapelekee huko akhera, na wale walioko hai Allah awape afya njema, na wale tuliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu kila hatua tuliyoipiga atufutie madhambi yetu, na inshallah wale watakaofikiwa na darsa hili na wao Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya mema yao kwa kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuyafanyia kazi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.